Haleluya! Leo ni siku ya Pasaka, ni siku ya furaha. Kwa hiyo hapo ulipo inabidi ufurahi na ushangilie kwa kuwa Yesu alifufuka. Fungua pamoja nasi Tenzi za Rohoni, wimbo namba 77. Tunakwenda kumsifu Mungu pamoja. Let's go team.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu,
Hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
Mwokozi wangu,
Mwokozi wangu,
akaniokoa mpenzi.
akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu, chini ya mti
chini ya mti msumbufu, niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu,
niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu. Mwana wa Mungu, tuimbe wote, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
Mwokozi wangu,
Mwokozi wangu,
alinikomboa kwa damu.
alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu, aliniokoa dhambini,
aliniokoa dhambini, ikawa kunikaa ndani, aliponifia mtini, Mwana wa Mungu,
ikawa kunikaa ndani. Aliponifia mtini, Mwana wa Mungu, tuimbe wote, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
peke yake ndo Mwokozi wangu.
Mwokozi wangu,
Aliponifia mtini,
aliponifia mtini, Mwana wa Mungu,
nampa sifa Mwana wa Mungu. Damu ya Yesu
damu ya Yesu ya thamani, huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu,
huniokoa makosani, huniendesha wokovu. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
Mwokozi wangu,
Mwokozi wangu,
huniendesha wokovuni.
huniendesha wokovuni, Mwana wa Mungu,
Sema Mwana wa Mungu, hicho kijito
hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, Mwana wa Mungu,
leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima. Ni Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu,
Mwokozi wangu.
Mwokozi wangu,
Kwa mara ya mwisho kwake uone uzima.
kwake uone uzima, Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Shangilia, shangilia Yesu. Amefufuka leo. Yesu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Sina shaka Pasaka inaenda vema kabisa hapo nyumbani, na kama jinsi unavyoona, huu ni mwonekano mpya wa Tumwimbie Bwana, na hapa utakuwa nami Violet Mbaruku, na kupitia kipindi hiki tunaenda kumwimbia Bwana kwa viwango vingine, tunaenda kumwimbia Bwana kwa namna nyingine, na sitakuwa peke yangu hapa, nitakuwa na Mrope Band. Pengine unaweza kuwa na maswali kwamba hawa ni akina nani, wametoka wapi, wanafanya nini. Mengi zaidi tutapata kuyasikia kutoka kwao, kwa sababu wako hapa hapa tayari kabisa kwa kumsifu Mungu, kwa kuwa amebarikiwa sauti za dhahabu, vijana hawa wakiwa wanamtumikia Mungu, jambo ambalo linapendeza zaidi. Malaika mbinguni wanafurahi kutokana na vijana hawa kumtumikia Mungu. Na hapa ni mwenyekiti wa Mrope Bendi, karibu sogelea mic.
Asante sana.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Edwin Mrope na hapa mbele yenu ni Mrope Band kama ulivyosema, na tunapenda kumsifu Mungu na kumwimbia. Nianze kumtambulisha mmoja mmoja katika bendi hii, nikianza na upande wangu huu ambapo yupo mpiga kinanda wetu, au tunaweza tukamuita music director wetu ambaye anaitwa Amos Julius.
Yeye anahakikisha muziki unalia vizuri na sauti zinakuwa zinanyoka vizuri.
Sawa.
Upande wangu huu yupo mpiga kinanda mwingine, mpiga vinanda kama unavyoviona hapo, anaitwa Oscar.
Kwa sababu ni zaidi ya kimoja.
Zaidi ya kimoja. Yeye amejaliwa kupiga vinanda vingi, hata vinne anapiga, lakini leo anavyo viwili. Anaitwa Oscar Justin. Upande huu yuko mpiga nyuzi au mpiga gitaa na vile vile ni arranger au anayetengeneza mziki ukae vizuri.
Sawa sawa.
Kama tukiwa na wimbo, yeye pamoja na Amos wanashirikiana kuhakikisha mziki unakaa vizuri. Anaitwa Silas Makashi. Na nyuma yangu hapa yuko mpiga ngoma zile nyingi nyingi, mpiga drums, wanasema drums kwa Kiingereza ya.
Sawa sawa. Drums, ndio ndio.
Huyu anaitwa Simenya au Albert Simenya, maarufu kama Simenya, mpiga ngoma. Pembeni yake hapa yuko mpiga lile gitaa zito lile au bassist, anaitwa Hans Mduma, na yeye pia huwa anahusika zaidi kwenye kuhakikisha mziki unakaa sawa pamoja na Silas na Amos.
Sawa sawa.
Pale yuko sauti ya tatu, kijana mwenye sauti nzuri kabisa anaitwa Evanda Job. Pembeni yake yupo dada mwenye sauti nzuri kabisa anaitwa Ekilia Amos. Pembeni yake huyo Ekilia Amos anaimbaga sauti ya kwanza mara nyingi.
Sawa sawa.
Pembeni yake pale yuko dada mwingine mwenye sauti nzuri sana naye anaitwa Laura Ludovic. Hawa wote kwa pamoja watatu ndo ukisikia hizo sauti tamu hizo ni wao mara nyingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nina mengi sana natamani kufahamu kutoka kwenye Mrope Band, lakini tutayazungumza hapo baadaye.
Ndio. Asante sana.
Asante sana kwa utambulisho.
Nashukuru.
Nawashukuru, naona vijana wa Mungu mko vizuri. Sasa vifaa ni vingi, natamani mmoja, kila mmoja wenu nitataka kupiga gitaa, bass, drums, vinanda viwili. Mambo ni mazuri sana. Hongereni watumishi kwa kumtumikia Mungu. Mtazamaji, kama ulivyopata kuona, hao ni vijana wakiwa na vyombo mbalimbali. Umeona hapo kuna vinanda, gitaa pamoja na vingine vingi. Haya yote ni kwa ajili ya kumsifu Mungu aliye hai. Na kwa kuwa Yesu amefufuka, basi tunaambiwa dhambi na hatia zote zilishia pale msalabani. Na sisi ni wakati wa kufurahi, ni wakati wa kumtukuza Mungu kwa yale yote, kwa neema aliyotupatia ya sisi kuwa hai. Basi tunataka tukapate kionjo kidogo kutoka ndani ya Mrope Band, wimbo wa Kalvari, kwa kuwa hapo mizigo yote, dhambi zote, hatia pamoja na kila kitu kichafu kilibaki hapo, na sisi tuko safi, tumetakaswa. Twende pamoja.
Hallelujah. Ulinitafuta Kalvari, ukanitoa na mizigo. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo. Ulinitafuta Kalvari, ukanitoa na mizigo yangu. Iyo Kalvari, iyo Kalvari, ulinitafuta Yesu, ukanitoa mizigo. Iyo ulinitafuta Yesu, ukanitoa mizigo yangu. Iyo
Mungu anaketi mahali pa sifa. Nami niliona wingu la Mungu likishuka mahali hapa kutokana na wimbo huo uliopata kusikia kutoka kwa Mrope Bendi. Na sasa tunaelekea katika kipengele kingine. Kama mwili ambavyo unahitaji chakula kwa ajili ya kuendelea na maisha, kwa ajili ya kustawi, kama namna ambavyo mti unahitaji maji kwa ajili ya kukua, ndivyo nafsi ya mwanadamu inahitaji neno la Mungu kwa ajili ya kuendelea na maisha, kwa ajili ya kustawi, kwa ajili ya kunawili na kuishi maisha matakatifu ya Mungu. Na sasa tunaenda kulisikiliza neno kutoka kwa mtumishi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padre Joseph Chingwile, ni paroko wa parokia hii ya Kanisa Kuu, kanisa la jimbo la Tunduru Masasi, lakini pia ni naibu wa askofu wa jimbo hili la Tunduru Masasi. Pasaka tunaweza kuielezea katika nyanja mbalimbali. Tunaweza kuielezea kiutamaduni, tukihusisha utamaduni wa Wayahudi wenyewe, lakini tunaweza pia kuielezea kijamii, tukichukulia pia jamii ya Wayahudi na sherehe zao. Tunaweza pia kuielezea kidini, na hasa katika dini hizi mbili, Uyahudi na Ukristo. Lakini kwa vile hayo mengi yanaweza kuchukua muda wetu mrefu, tujikite kuelezea Pasaka tunavyosherekea sisi Wakristo. Pasaka ni sherehe muhimu na ya zamani sana ya Wakristo wanaposherehekea ufufuko wa Yesu Kristo, na inafanyika mara nyingi kati ya tarehe 21 mwezi wa 3 na tarehe 25 mwezi wa 4. Hapo katikati Jumapili fulani huwa inaangukia sherehe ya Pasaka. Neno Pasaka linatokana na tafsiri ya Kilatini, nako inaitwa Pasca, lakini pia kwenye Kigiriki inaitwa hivyo hivyo Pasca, na maana yake ni hiyo ya kidini, inamaanisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi Wakristo tunasherehekea Pasaka kwa sababu Pasaka ni siku ambayo tunakumbuka kwa furaha ufufuko wa Yesu Kristo tunayemwamini kuwa ni Mungu na mkombozi wetu. Habari njema ya Pasaka ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu na amefufuka. Ufufuko wake unaonyesha kwamba yeye ndiye Masia aliyetabiriwa na manabii, lakini ndiye mkombozi na mwana wa Mungu. Tunaweza kuorodhesha bado sababu kadhaa za sisi Wakristo kusherekea Pasaka. Nyingine ni kwamba siku ya Pasaka Yesu alifufuka baada ya kuzikwa Ijumaa Kuu, kama tunavyoambiwa katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 28 mpaka ya 42. Kwa kifo chake Yesu aliyashinda mauti na akafufukia uzima, na sisi tunashiriki uzima huo kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, lakini pia imani yetu inaimarishwa kwamba sisi pia tutafufuka kama yeye kiongozi wetu alivyofufuka. Sababu ya pili, ufufuko wa Yesu unahalalisha utambulisho wa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na mkombozi wa ulimwengu. Tutakumbuka kwamba mada hii ya mwana wa Mungu imekuwa ni mada ambayo Yesu katika kutangaza habari njema imeleta mgogoro na viongozi wa Wayahudi. Hata ilikuwa ni hoja moja iliyotumiwa katika shauri lake kabla ya kuteswa kwake. Kwa hiyo alipofufuka alidhihirisha lile ambalo wengine walikuwa wanatia mashaka kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na sababu ya tatu, tunasherekea Pasaka kwa sababu ufufuko wa Yesu ndio msingi wa imani yetu sisi Wakristo. Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya 15 aya 7 anasema kama Yesu asingefufuka, imani yetu sisi ingekuwa bure na sisi sote tungekuwa tumepotea. Kwa Wakristo, kwanza kabisa ni muhimu wakati huu wa Pasaka kuwa na roho ya msamaha, kwa sababu kati ya mambo muhimu tunayofaidi kutokana na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni kule kusamehewa dhambi.
Kama vile Kristo alivyojitoa na akatusamehe sisi dhambi zetu, akawezesha sisi kusamehewa na Mungu, basi tunapaswa sisi wa Kristo, lakini pia wanadamu wote kuwa na roho ya msamaha. Msamaha ni lazima uendane pia na kupinga maovu. Ni lazima Wakristo tuwe mfano wa kupinga maovu katika kanisa, lakini pia katika jamii yetu. Leo watu wanazungumzia juu ya ushoga ambao unaonekana kuenea kama moto wa kifuu. Sasa ni jukumu letu sisi Wakristo kuacha uoga, kuacha unafiki na kusimama imara kukemea maovu kama haya. Yapo mambo ya rushwa kwenye mifumo mbalimbali ya jamii yetu ambako pia wapo viongozi wa Kristo. Hawa wanatakiwa wasijifiche kwenye mwavuli wa kazi zao, wasimame imara wakitetea kwa msingi wa imani yao mema na kupinga maovu. Lakini pia ni vizuri kuwa watu wa shukrani. Tumepewa mema mengi na Mwenyezi Mungu, na kwa namna ya pekee amemtoa mwanawe wa pekee kufa msalabani. Sisi tunapaswa kuwa watu wa shukrani. Pengine sio rahisi kumshukuru Mungu ambaye hatumuoni, lakini lazima tuanze kuwa watu wa shukrani katika mambo madogo madogo kwa wanadamu wenzetu. Hapo taratibu tutapanda na kuelewa maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nyimbo, kwa sala na kwa matendo yetu wakati huu tuweze kuwa mashuhuda wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Neno hilo tumepata kulisikia kutoka kwa mtumishi. Mwenye masikio na asikie, kwa kuwa neno ni chakula cha uzima, na likafanyike baraka katika maisha yako, likakutoe hapo ulipo na kwenda hatua nyingine. Kwa kuwa awali tulipata kuwasikia, tulisikia utambulisho kwa ufupi wa Mrope Band, na sasa tukapate kufahamu kwa undani zaidi wao ni akina nani, ni lini walianza huduma hii ya uimbaji na wanafanya vipi vipi mpaka kuhakikisha kwamba sauti hizi tunazozisikia leo zinakuwa imara kama jinsi zilivyo. Mwenyekiti, karibu sana kwenye kipaza hapo.
Asante sana.
Ehe, Mrope Band.
Naam.
Labda tuanzie hapo kwenye jina, kwa nini Mrope? Kwa sababu majina yako mengi, eh? Kuna Sayuni, Edeni na majina mengine mengi, lakini kwa nini jina hilo?
Jina hili ni kwa sababu wakati zamani nilikuwa, wakati naanza mziki nilikuwa niko mwenyewe mwenyewe, na mara nyingi baada ya Mungu kunifungulia njia kwenda huku na kule huku na kule, nikagundua nahitaji kuwa na watu. Unajua, utajiri sio pesa. Utajiri ni watu kwanza, pesa waga zinakuja tu zenyewe. Kwa hiyo kuna kipindi nikawaza, nikasema ni natamani kufanya ibada za live recording zile, uimbaji wa live. Sasa nafanyaje? Siwezi hata kama naweza kupiga vinanda, drums na nini, siwezi kufanya mwenyewe. Kwa hiyo ninao ndugu zangu ambao tumejifunza wote mziki, tumekuwa pamoja. Kwa mfano ndugu yangu Amos pale, tumetoka mbali sana toka enzi hizo wadogo wadogo, na wengine tumefanya wote mziki. Sio kutoka zamani sana, lakini kwa muda mrefu tumefanya wote mziki.
Hapo kwenye zamani mwenyewe umeniacha hewani. Hapo zamani ni lini? Ulikuwa shule ya msingi, ulikuwa
Zamani namaanisha toka utoto yani. Kama ndugu yangu Amos pale, toka kipindi hicho tunasoma soma, tulikuwa tunakutana kutana na tunaelekezana vitu viwili vitatu, tunajifunza. Lakini baada sasa kuwa watu wazima na kila mtu anafanya kwenye engo yake na sehemu yake. Mimi nipo huku, yeye yupo huku, wengine wapo huku, nakutana na watu mbalimbali, nakutana na Amos, nakutana na Oscar, nakutana na Silas, nakutana na Simenya na nani. Baadaye unaona kabisa hawa watu tunaweza tukaenda nao pamoja tukafika mbali. Unajua wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Hiyo unataka kufika mbali nenda na wenzako.
Nenda na wenzako.
Kwa hiyo hatujaanza zamani sana. Kuna kipindi tulifanya ibada moja ya kusifu na kuabudu ambayo tulirekodi live. Kwa hiyo ni watu ambao niliwaita tufanye wote, na wao wakakubali, tukafanya wote. Kuanzia hapo tukasema hatutavunja ili kundi, tutaendelea hivi. Na watu mbalimbali walikuwa wanaona, walikuwa wanasema I say hii timu iko unique, iko tofauti, iendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo yani iendelee hivyo hivyo, isivunjike. Tuendelee kumwimbia Mungu, tuendelee kufanya events mbalimbali za kusifu na kuabudu, kwa sababu ni timu ambayo wanasema wazungu tuna chemistry. Yani ni zaidi ya marafiki, tumekuwa ndugu.
Sasa
Tumekuwa familia. Kwa hiyo tukaamua sasa twende moja kwa moja na jina liwe hilo hilo tu, Mrope Band.
Ambalo ni la kwako wewe. Na je, mnatoka kanisa moja kwamba inakuwa ni rahisi kiasi hicho kukutana kwenye mazoezi?
Hapana, tutoke kanisa moja. Hatutoki kanisa moja, ila kwa sababu sisi ni katika Kristo ni wamoja, basi tunaenda pamoja hata kama tunatoka makanisa tofauti au madhehebu tofauti, lakini sisi ni wamoja. Kila hapa mtu ukimuuliza unaweza kukuta wawili wanatoka kanisa moja, lakini wengine wote kanisa tofauti tofauti, lakini tuko pamoja.
Na kuimba mara nyingi kunahitaji mazoezi, sio mazoezi tu yenye nguvu. Kwa wiki labda mnapata muda kiasi gani, lini na lini mnafanya mazoezi?
Mazoezi ni ratiba tunavyopanga. Unajua kuna kila mtu kuna vitu anafanya, wengine bado anafanya masomo mbalimbali, wengine wapo wanasomea sound engineering, wengine wanasomea masomo mengine, wengine wanafanya kazi ujasiriamali. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kwa wiki labda siku fulani ambayo watu wako free tunakutana. Yaani ni mawasiliano. Unajua sasa hivi dunia ndogo, kiganjani tu. Unatuma tu message kwenye group, kila mtu anaipata, bwana siku gani tukutane? Kwa hiyo ni makubaliano. Hatuna siku maalum sana kwamba Jumanne ni mazoezi, Jumatano hapana. Ila tunakuwa tunakubaliana kwamba katika wiki labda tufanye mara mbili, mara tatu au mara moja.
Okay. Mziki wa Injili sasa hivi una ushindani. Vijana wanaimba, vijana wamesoma, wana elimu, wana kila kitu. Mrope Band mmejipangaje na nyie kuhakikisha mnafanya vizuri siku moja Tanzania na dunia iwatazame nyie?
Kwa kweli ndio maana tuna watu katika bendi yetu hii ambao ni wasomi. Mimi mwenyewe pia namshukuru Mungu. Nimeweza kwenye upande wa muziki nimejifunza vitu mbalimbali, nimeenda kwenye vyuo vya muziki pia nimejifunza, na wengi hapa unaowaona na wenyewe wamepitia. Alafu kama nilivyokuambia tena, rudia tena, dunia ni ndogo sasa hivi. Kwa hiyo mwingine unaweza ukaingia hata kwenye kozi ya chuo ambacho kipo nje na ukapata elimu yako, kama unaona hapa kuna vitu hujavipata. Kwa hiyo kila mtu hapa mmoja mmoja amejaliwa kwa kiwango chake. Mwingine amesoma sana kwenye upande wa muziki, mwingine amesoma elimu fulani labda ya kuimba zaidi, mwingine labda kinanda zaidi, mwingine gita zaidi, mwingine bass zaidi. Kwa hiyo kila mtu kwa sababu tunajua kabisa muziki sasa hivi ni ushindani na ni ajira pia. Kama wale watu walikuwa wanaitwa Walawi zamani kipindi cha wana wa Israeli, wao walikuwa ni watu wa kuimba na muziki. Na huo huo muziki na kuimba ndio ilikuwa kazi yao. Kwa hiyo ilikuwa inawalisha, ilikuwa inawavisha na kila kitu. Kwa hiyo na sisi hatujakaa nyuma. Kwa hiyo tunajiendeleza kila siku katika kujifunza muziki. Na kama muziki unavyojua unabadilika kila siku, kila siku unabadilika. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kwenda nao sambamba kwa kujifunza. Hata kwa kutumia hizi simu zetu, hatuingii tu kwenye mitandao ya kijamii na kujiposti posti, tunajifunza pia kupitia simu zetu na walimu waliotutangulia. Sasa hivi kuna vyuo mbalimbali vya muziki, tunaingia kwa tunajifunza. Kwa hiyo ni hivyo. Ndio maana unaona kama sasa hivi umesema sauti ziko vizuri, watu wanafanya homework zao vizuri wanazopewa.
Sawa sawa.
Yes.
Ehe, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa tumwimbie Bwana tukija katika muonekano tofauti, labda unamwahidi nini mtazamaji?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu sisi kuweza kupata nafasi hii ya heshima kubwa, kuweza kuwepo katika kipindi hiki tena cha kwanza na kikubwa sana, na kama unavyoona sehemu yenyewe kwa kweli inapendeza na inavutia sana. Kwa kweli ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu. Tunaahidi kwamba wanaotutazama, wanaotusikiliza, tutajitahidi na Mungu atusaidie tufanye kwa bidii na vizuri sana, watu wasikilize, wasikie ladha ya muziki nzuri, waburudike, waelimike, waabudu, wasifu kupitia sisi. Kwa kifupi hatutawaangusha na Mungu atusaidie.
Nashukuru sana na inatia moyo pia kuona vijana kama nyie mkiendelea kumtumikia Mungu.
Nashukuru. Asante sana.
Basi tunatarajia mengi zaidi kutoka ndani ya Mrope Band.
Amina, nashukuru sana.
Mtazamaji, tuko ndani ya studio za TBC na tumetoka kumsikia muasisi huyu wa bendi ya Mrope, na kama alivyopata kuelezwa walianza mwaka huu na Mungu, na rasmi kikundi chao sasa kinafanya huduma ya Mungu kikiwa na vijana 10 wenye nguvu. Basi sasa twende tena tukapate kumtukuza Mungu na wimbo huu.
Mtazamaji, baada ya kupata burudani ya wimbo huo ukimtukuza Mungu, sasa tunaelekea kwenye kipengele kingine tukiangazia maisha ya waimbaji wa nyimbo za Injili, kwani wao ni kioo kwa jamii, wamekuwa wakivutia vijana pamoja na waumini wengi. Na leo tunaenda kuangazia maisha ya Joel Lwaga.
Sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo.
Karibu katika makala ya Dhahabu Safi ikimulika maisha halisi ya waimbaji wa nyimbo za Injili na kukupa taarifa zote muhimu kuhusu safari ya maisha yao katika huduma ya uimbaji. Huenda si mara ya kwanza kwako kusikia jina Joel Lwaga. Kwa sasa nchini Tanzania na Afrika Mashariki wanapotajwa wanamuziki bora wa mziki wa Injili, basi jina la Joel Lwaga haliwezi kukosekana hapo. Na hii inachagizwa na utunzi na mashairi ya nyimbo zake, ikibeba ujumbe ambao unaakisi uhalisia wa maisha ya sasa pasipo na mipaka ya imani au dini ya mtu yeyote. Ndiyo chanzo kikubwa kinachowavutia wasikilizaji wengi. Achilia mbali mvuto wa sauti yake ya kipekee ambayo isingekuchosha kuisikiliza hata kwa usiku kucha. Sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama giza unene alfajiri, asubuhi yangu yaja.
Ama kwa hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mara baada ya wimbo huu kuvuma kwa kasi, ilifuatiwa na nyimbo nyingine zaidi kama Mimi ni wa Juu, Nafasi Nyingine, Baba Umejua Kunifurahisha na nyinginezo nyingi ambazo nikitaka kuzitaja zote basi ningehitaji siku nzima nikusimulie hadithi hii. Itoshe kusema Joel Lwaga amefanyika baraka kwa wengi. Kama ilivyo baraka za Mungu zina wao wamchao. Ilikuwa majira ya saa 11 jioni kwa saa za Marekani, siku ya Jumatano ya tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2023. Mungu alimjalia tena Joel Lwaga kwa njia ya tofauti na kumbariki kwa zawadi ya mtoto wa kiume, yeye na mkewe Peace, huko nchini Marekani katika hospitali ya Park Ranch, Dallas, Texas. Na pasi kupoteza muda wakamtunuku jina la Ethan Joel Lwaga. Mpaka sasa Joel Lwaga anatamba na EP yake inayojulikana kwa jina la Thamani yenye nyimbo 6 ambayo imepata mapokezi makubwa kwenye mtandao wa Boomplay. Joel anasema alichagua jina hili la Thamani kwa sababu kipo kitu cha thamani zaidi ya fedha na dhahabu, na kitu hicho ni Mungu, kwa sababu yeye anathamini kila mtu aliye nacho na asiye nacho, na humpa kila mtu kwa wakati wake. Hakika huyu ni dhahabu.
Yeah. Give praise to Jesus, somebody. Shout to Jesus, somebody. He's worthy, he's worthy.
Mtazamaji, baada ya kuangazia maisha ya Joel Lwaga, sina shaka kuna kitu umepata hapo. Na sasa ni wasaa mwingine. Wanasema ya kale ni dhahabu. Ziko nyimbo ambazo ziliimbwa na bibi zetu na babu zetu, lakini bado mpaka leo hii zinafanya vizuri zaidi. Mrope Bendi wako tayari kutuletea nyimbo hizo. Mrope Bendi, twende kazi.
Haleluya! Leo ni siku ya Pasaka na inatupasa kufurahi. Tunakwenda kuimba wimbo unaitwa Yesu ni Bwana kwa sababu alifufuka. Hapo ulipo nyumbani unaweza kunyanyuka au popote ulipo, tuimbe na kucheza pamoja. Yesu ni Bwana, let's go. Unaweza ukanesanesa hapo ulipo. Na sasa tunatamka hadharani ya kwamba maandiko matakatifu yanathibitisha, kwa maana Mungu aliwatumia mitume na manabii kuelezea ulimwengu, nasi tunakiri na kutamka hadharani ya kwamba Yesu Kristo ni Siku zote tunaimba sie, hata leo tunaimba tena,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
usiku na mchana tunaimba, siku zote tunaimba sie, hata leo tunaimba tena,
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana.
malaika Vigelegele, shangwe kwa sababu Yesu alifufuka. Haleluya. Woo!
Sina shaka umebarikiwa sana na Tumwimbie Bwana yenye mwonekano mpya ikikujia moja kwa moja kutoka ndani ya studio za TBC jijini Dar es Salaam. Hapa sikuwa peke yangu, nilikuwa na Mrope Bendi. Tumepata kuzisikia sauti za vijana hao wakimtukuza Mungu aliye hai. Basi usiache kuungana nami wakati ujao. Ni mimi Violet Mbaruku, tukutane panapo majaliwa.
Unaweza ukapiga makofi yako hapo ulipo. Nesa, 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 nesa. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Waweza. Iye Baba. Waweza. Iye, iye. Hakuna Mungu kama wewe Nguluvi. Hakuna Mungu kama wewe Lesa. Wa baraka. Iye, iye. Wa baraka. Iye Baba. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Waweza. Iye Baba. Waweza. Iye Baba. Wa miujiza. Iye Baba. Wa miujiza. Iye Baba. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka. Iye Baba. Wa baraka. Iye Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Waweza. Iye, iye. Waweza. Iye, iye. Tunakwenda kucheza sasa mbele za Mungu. Unaweza ukanyanyuka tucheze pamoja sasa kama walikuwa wamekaa. Hallelujah. Piga makofi. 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 Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
Yawe. Ngoma yetu ni ya kumwinua Mulungu. Ngoma yetu ni ya kumwinua Shama. Ngoma yetu ni ya kumwinua Bwana. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma yetu ni ya kumwinua Bwana. Ngoma yetu ni ya kumwinua Yawe. Ngoma yetu ni ya kumwinua Shama. Ngoma yetu ni ya kumwinua Bwana. Punga mikono yako namna hii sasa. Punga mikono, mikono, punga mikono, mikono, punga mikono, mikono. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Sema haleluya. Vigelegele na makofi kwa Yesu.